Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mtazamaji, mara baada ya kukamilika kwa mchezo kutoka hapa Azam Complex Chamazi, wananchi wameng'aa tena kwa mabao 3-1, mabao ya Clement Mzize, Kennedy Musonda pamoja na Jezu Ducapel Morocco. Mashabiki wa Yanga kama hivyo unavyoona wapo ng'ari ng'ari, wanatoka wakiwa na furaha, wanakwambia ubingwa unanukia. Mtazamaji, hivi ndio jinsi hali ilivyo hivi sasa. Mashabiki wa Yanga wanadamshi, wana vibe, mtazamaji, kama unavyoona. Ngoja basi nimtafute hata mmoja wewe atuambie anajisikiaje? Anajisikiaje?
Hakuna.
Anajisikiaje jinsi mambo vipi?
Mimi najisikia vizuri hapa katika Tanzania nchi hii.
Uko poa?
Yanga ni mwamba na hakuna anaweza kutokea zaidi yake.
Sema kweli.
Hakuna, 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 hakuna.
Mbona unaondoka? Furaha imekuzidia.
Zaidi hakuna.
Sawa mtazamaji, mambo vipi?
Poa, hali vipi?
Mzima kabisa.
Niko fresh kabisa.
Naona umekuja na familia.
Shangwe shangwe kabisa.
Unajisikiaje hii Yanga inawapa furaha kiasi gani?
Unajua kwa sasa hivi kwa Yanga hii sisi unajua hapa tushashindikana. Tuna furaha kila kona, yani kila kitu tunafurahi. Kuanzia anayecheza, kuanzia viongozi, yani kila mmoja ukifanya kitu kiko fresh kabisa.
Hatujutii kuipenda Yanga abadani.
Yani huwezi kujutia.
Dada, mambo. Mbona unafurahi hivyo jamani?
Tunafurahi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary. Naona uko na handsome boy hapa, au sio?
Sasa ole wako usinionyeshe kwenye TV.
Usijali. Dada.
Tumepiga, niko poa.
Umechangamka. Sawa mtazamaji, hivi ndo hali ilivyo, washabiki wa Yanga wametaradadi. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sasa kuniambia familia yako hii?
Yote familia yangu.
Mashallah, watoto wazuri.
Alhamdulillah.
Unajisikiaje na Yanga hii?
Tunajisikia furaha sana. Yaani watani popote mlipo.
Mbona mtani? Mbona mtani?
Tunawatakia salamu hizi. Ubingwa ni wetu. Wao wafunge hata 100. Ubingwa ni wa Yanga. Tumemaliza, hatuna mbambamba.
Sema kweli. Asante Mwaya. Ndio mtazamaji, hivi ndivyo mashabiki wa Yanga wanavyoondoka wakiwa na vibe, wakifurahi. Mchezo umeisha mabao 3-1 hapa uwanja wa Azam Complex Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mashabiki hivyo wanatoka wakiwa na vibe. Hanko mzima?
Salama.
Mbona unaondoka haraka haraka bwana?
Timu yetu sio timu ya masihara. Yaani ukipangwa na Yanga ujue kama umepangwa na Dortmund au Bayern.
We.
Yaani Yanga ya msimu huu tuseme hata ligi tunapoteza muda kwa sababu mechi ya leo kama mazoezi, tuna mechi ya msingi Jumapili ambayo lengo letu sio kufika robo, lengo letu ni kuleta kombe la shirikisho. Maana watu walikuwa wanasema oh, Yanga haiwezi, lakini tunashukuru tumepata tajiri mzuri anatuletea vifaa. Kama kimfano ukimwangalia Khalid Aucho, mimi namfananisha kama Mekobala kienzi za Chelsea hizo.
Sema kweli.
Kama kawaida. Alafu nikimwangalia huyu beki wetu sio Msonda, Msonda ni sawa namfikiria kama Nicolas Anelka. Kuna beki wetu mbili, Mama Lisa, Dani Alves. Yaani ile mipira anavyoichusha akiweka hivi. Kwanza Mama Lisa nasikia Aston Villa wanamtaka, tushamaliza.
Sema kweli. Aya. Haya bwana mtazamaji, hivi ndivyo ndo mashabiki wa Yanga wanavyotoka hapa uwanjani. Mchezo umekamilika mabao 3-1. Wametoka wakiwa wana furaha kweli kweli, mtazamaji.
Mambo poa.
Mzima.
Wa afya. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Tumemaliza kufanya mazoezi kuelekea kwenye mechi yetu kubwa tarehe 19 ya Monastir. Monastir tunajua alikuwepo kwenye TV, alikuwa anaangalia huu mpira. Sasa tumempa mtego, ule mtego wa Monastir, tukutane naye pale uwanjani, tutampiga kama ngoma. Haya sasa tulikuja kwenye mazoezi. Haya ni mazoezi. Mapasta zetu walikuwa wanajaribu kutufundisha namna ya kushangilia. Huyo Marisa akienda Man City anaweza akapata namba.
Nakwambia leo hii huyo Mzize akienda Man U anapata namba. Sisi Yanga tuna wachezaji wenye quality kubwa sana Tanzania, Afrika na Mashariki. Hii Yanga ina wachezaji wenye quality, wenye bei gari de Tanzania. Umenielewa? Sasa
Kwa nini unapepeta mchele?
huu mchele palikuwa wakiona wakiwepo wananchi, kuna mchele. Umenielewa? Wananchi ndio wanakula mchele wao. Hakuna mtu mwingine anayeweza kula mchele tofauti na wananchi. Hii ni nice from Mbeya, kwa Kiingereza tunasema hivi.
Pepeta kidogo.
Subiri. Nataka nikwambie siri ya mchele huu, siri ya mchele nikifungwa huu mchele hauruhusiwi kuliwa. Wakila wanaharisha wote. Lakini uzuri wa huu mchele, tukishinda ni dawa. Tukishinda ni dawa. Tukishinda ni dawa. Ni dawa nzuri sana. Sasa basi. Wananchi, ni bwabwa ambaye hiyo ni zao letu la Tanzania, atakuja kutusaidia. Anapikwa na Nabi. Nabi ni mzuri sana wa kuwapika hawa watoto wa Kitanzania, ndio kocha anayejua kuwapika watoto wa Kitanzania. Sasa tutakuja kupata wachezaji gari wa Tanzania wa kwetu, watakuja kusaidia Tanzania Taifa Stars, kwa sababu Taifa Stars ilikuwa na kina Boko, kina Boko wanaisha. Sasa amekuja Mzize. Mzize ni kama Haaland. Umemwona anakaa kwenye position, anachukua mpira, anatembea nao. Yoyote aje. Tumemaliza zoezi letu, tunamsubiri.
Mwana shabiki wa Simba yuko nyuma yako.
Unajua kwenye sherehe hawa wanakuja kuangalia mpira. Wenyewe mpira wao ni mpira kokoto, anakuja kuangalia burudani. Kuna tofauti ya kupiga mpira na kucheza. Sisi tunakuja kucheza mpira. Ndio maana unaona wewe ukifunga goli umechokoza nyuki. Ni sawa sawa ukarushe mawe jeshini. Sasa ndio walichokikuta hawa Geita. Wameona cha moto. Marufuku kuifunga Yanga, ukianza wewe ujue unapigwa kivyovyote vile. Mzize.
Haya bwana, umeshinda.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.